Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamul mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa kulla man sara ila hadihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Jambo la kwanza, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aya ambayo nimeisoma ni aya ambayo inapatikana katika suratu Hujurat, na suratu Al-Hujurat ni sura ya 49 katika mpangilio wa namna sura zilivyopangwa katika kitabu chetu Qur'ani tukufu. Na sura hii, suratu Al-Hujurat, ndiyo sura ambayo ndani yake tutachukua baadhi ya aya na kuutumia muda huu kuwasilisha kile ambacho kimo ndani ya sura hii. Lakini kabla ya kwenda kwenye hizo aya, Suratu Al-Hujurat, kumbukeni kwamba ni sura ambayo imeteremshwa katika mwaka wa 9 Hijria, sawa sawa na mwaka 630, 631 miladia. Mwaka wa 9 ndio inateremshwa suratu Hujurat. Ilikuwa tangu kuteremshwa sura hii ni muda sio mrefu sana ambapo yalifika mwisho maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati inateremshwa sura hii, kuna tukio maalumu ambalo lilitokea kabla hatujaenda humo ndani kuangalia. Tukio gani? Mwaka wa 9 inateremshwa suratu Al-Hujurat. Mwaka wa 8 nyuma yake, yani mwaka mmoja before nyuma yake, ni mwaka ambao ulifunguliwa mji mtukufu wa Makka, Fathu Makka, idha jaa nasrullahi wal fathu. Mji wa Makka ulifunguliwa katika mwaka wa 8. Suratu Al-Hujurat ikaja ikateremshwa katika mwaka wa 9. Kulikuwa na sababu Mola mtukufu kuiteremsha hii sura. Mtakumbuka kwamba baada ya kufunguliwa mji mtukufu wa Makka mwaka wa 8, ndicho kipindi ambacho idadi kubwa sana ya watu walikuja Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukubali Uislamu. Watu wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu watu ambao walikuwa wanaogopwa sana ni Makureshi. Makureshi ni watu waliokuwa wanatisha. Tangu lilipotokea tukio muhimu sana la kuangamizwa Abraha na majeshi yake, kama Allah mtukufu anavyotufahamisha katika suratu Al-Fil.
Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabi alfil. Tangu kuangamizwa Abraha na majeshi yake, watu wakawa wanaogopa mno kuwaogopa Makureshi. Ulipofunguliwa mji mtukufu wa Maka mwaka wa 8, watu wakaona do, wale Makureshi ambao tulikuwa tunawaogopa sasa wameshakubali Uislamu, wameingia sasa katika dini. Wengine waliokuwa chini chini wakaona sasa hakuna haja ya na sisi kuendelea na ukafiri, bali sasa kuna haja nasi tuingie katika Uislamu. Mnasikia Allah mtukufu anasema liila fi quraishin ilafihim rihlata shitai wasayf. Makureshi walikuwa ni watu ambao wanajisikia wako huru zaidi. Misafara ya watu makabila mengine mengi ilikuwa inapofika njiani wanakamatwa, wananyang'anywa mali zao, lakini Makureshi walikuwa wanaogopwa sana. Walipoingia Makureshi katika Uislamu, ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, wakaingia watu katika dini ya Allah ndani ya mwaka wa 9, watu wengi mno, wakisema wale mabwana wakubwa tuliokuwa tunawaogopa Makureshi wamesha sarenda, wamenyanyua mikono, sasa nasi tunaingia katika Uislamu. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, watu wakaingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi. Ikateremshwa Suratu Al-Hujurat, ambayo baadhi ya wanawazuoni wengine wanaitambua ile sura kama ni Suratul Adab wal Akhlaq. Ni sura maalumu ambayo ilikuja kuwafundisha watu adabu na tabia. Suratul Hujurat ni sura ambayo ilikuja sasa kuwafundisha watu adabu na tabia njema. Kwa nini? Kwa sababu idadi ya watu hao ambao sasa wanakuja kwenye Uislamu, kusipofundishwa adabu, wasipofundishwa nidhamu, wasipofundishwa tabia za dini, maana yake Uislamu utaenda kuchafuka. Sasa kwa namba yao Mola Mtukufu akaiteremsha Suratu Hujurat kwa ajili ya kuwafundisha watu wawe vipi. Na hii sura hii, wazee wangu, ni katika sura ambayo kama zilivyo sura nyingine, lakini Suratu Hujurat ni katika sura ambayo ndani yake ina mafundisho ambayo yanahitajika sana kuwepo katika mujtamaa huu wa leo, mujtamaa ambao umeharibika. Suratu Hujurat, maudhui yaliyomo mle ndani ni maudhui muhimu sana kuwepo katika jamii yetu ya leo, jamii ambayo inaonekana ina mipasuko, jamii iliyokosa mwelekeo, jamii iliyokosa utaratibu. Sasa humo ndani kuna mafundisho ya namna bora kabisa ya watu kuimarisha na kuleta umoja wao. Tulipoingia pale, nilikuwa namwambia ndugu yangu, tumesoma pale juu jina la msikiti, Masjidi Patanani. Sijui walioita jina walikuwa na mantiki gani, lakini hata hivyo ni jina ambalo limeportray, limekuja kuonesha umuhimu wa watu kuwa ndugu, umuhimu wa watu kupatana, umuhimu wa watu kushirikiana, umuhimu wa watu kuacha tofauti zao, na umuhimu wa watu kuwa ndugu na wenye mapenzi. Na kama itakuwa hiyo sifa haiko hapa, hiyo ya kupatana, kama hiyo sifa itakuwa haipo hapa ya kupatana, basi tutakuwa sisi tunaongea vitu ambavyo vya uongo. Au mnasema tutakuwa tunaongea uongo juu patanani, lakini ndani farikianani?
Juu patanani kule ndio ile ambayo Mola mtukufu alisema ta'sabuhum jamia wa qulubuhum shatta dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Ukiwatazama unaweza watu ukaona kama wako pamoja, wanaishi ndugu, wako pamoja mashallah, wa qulubuhum shatta, lakini ukiwapasua ndani ya mioyo yao kila mmoja ana yake. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Na ukiona watu wamefikia hatua hiyo ya kwamba umoja hawana, mapenzi hawana, huruma hawana, basi dhalika biannahum qaumun la yaqilun, hao ni watu ambao hawazingatii mambo vizuri. Suratu Hujurat imekuja kwa lengo hilo, imezungumza adabu baina ya mtu na Mola wake, imezungumza adabu baina ya mtu na mtume wake, kisha ikazungumza adabu baina ya mtu na mtu mwenziwe. Mola mtukufu katika sura hii ya 49 anatufundisha namna gani sisi tuwe na adabu, na ndio maana sura ikaanzaje? Ya ayuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Llahi wa rasuli wattaqullah. Enyi watu, la tuqaddimu baina yaday Llahi wa rasuli, musitangulize chenu juu ya kile ambacho amekileta Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Usinyanyue sauti yako, usiseme kitu chako, usifungue mdomo wako ukakiongea chochote, usinyanyue mkono wako ukakifanya chochote baina ya daillahi wa rasuli, muda ambao Allah mwenyewe yupo na mtume wake, na wao ndio wenye mamlaka ya kuweka nidhamu na sheria. Adabu ya kwanza Mola akaisema hiyo. Kisha adabu ya pili Mola mtukufu akaja akafundisha akasema, ya ayuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, musinyanyue sauti zenu mbele ya sauti ya mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndo kachaguliwa na Allah mtukufu aje kwa ajili ya kuwaongoza watu. Rai, hata kama dunia yote nzima ingetoa rai ikasema kitu kadhaa, na mtume huyu mmoja tu akasema kadhaa, rai ya dunia nzima haiwezi kufaa kitu mbele ya kauli aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya ayuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabi, musinyanyue sauti zenu mbele ya sauti ya mtume. Hii ni adabu ya pili. Kisha Mola mtukufu akaanza kuzungumza adabu nyingine nyingine za baina yako na mwenzio, ambazo hizo ndo tutaenda kuishi nazo katika muda huu ambao tutaenda kuzungumza. Ya kwanza, Allah mtukufu anasema, na hizi nini? Na hizi maana yake, kama sisi tutakuwa ni kweli tunahitaji kupatana, kama itakuwa nafsi za watu kweli zinahitaji umoja na mapenzi na huruma baina yao, lazima watu waende wakaishi na hizi nidhamu zilizopo katika sura hii ya 49. Ya ayuhalladhina amanu, anasema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ukisikia Mola wako anasema ya ayuhalladhina amanu, tega sikio lako. Anasema Ibn Mas'ud, ukisikia ya ayuhalladhina amanu, tega sikio lako, tega sikio lako. Ima kutakuwa na agizo, kutakuwa na amri, unaamrishwa maana yake uende ukafanye, au kutakuwa na katazo, unakatazwa maana yake uende uache, ukaache hilo jambo. Sasa sikilizeni, ya ayuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini, enyi ambao mumeamini. Ya ayuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini. In jaakum fasikum binaba'in fatabayyanu, akikujieni mtu fasik na habari yoyote, fatabayanu, kwanza itafutieni uwazi wake, Itafutieni ubainifu wake. Ikiwa hiyo habari ambayo imekuja imeletwa kutoka kwa mtu mwingine imekufikia wewe, ikiwa kuna haja kisheria ya kutafuta ubainifu, naam, tafuta ubainifu. Ikiwa habari iliyokufikia kutoka kwa mtu mwingine haina haja ya kutafuta ubainifu wazi wake, achana nayo, usitafute ubainifu, kwa sababu kuna baadhi ya habari ukitafutia ubainifu unatengeneza fitna. Lakini ile ambayo itakuwa ni lazima sisi tuitafutie uwazi wake, maana yake kabla ya kwenda kuiamini tunatakiwa tuitafutie ubainifu. Na hili jambo, wazee wangu, ni katika mambo ambayo yanaharibu sana nguvu ya kupatana sisi, nguvu ya umoja wetu, au sio? Umetulia, anakuja ndugu yako anakuambia kadha wa kadha wa kadha. Ile aya unaifanyaje? Ile aya unaitupa nyuma ya mgongo wako, nyuma ya mgongo wako. Fulan qala kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Unatupa maandiko haya matakatifu nyuma ya mgongo wako. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasikum binaba'in fatabayanu, fatabayanu. Musiharibu umoja wenu na nguvu zenu na mashirikiano yenu kwa vinywa vyenu, kwamba kila mtu ana lake, anakuja anakwambia, anakuja anakwambia, na wewe unakwenda tu kuamini kila kitu. Katika mazingira ya kawaida tunaharibikiwa, tunaharibikiwa. Antusibu qauman bijahala, matokeo yake nini? Matokeo yake umeshakuja kuambiwa jambo kuhusiana na ndugu yako, wewe unalikubali, unaliamini. Hatimaye sasa wewe unakwenda kuchukua hatua, unakwenda kuchukua hatua za kijinga kabisa, hatua ambazo haziwezi kuleta maslahi. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kisha mnajikuta sasa mnajuta kwa mnayo maamuzi mnayoyafanya, mnajuta maamuzi mnayoyachukua, mnajuta. Kuna tukio lilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambalo wanawazuoni wanasema ndiyo sababu ya kuteremshwa aya hii. Katika watu ambao waliukubali Uislamu ni Wafdu Bani Tamim. Wafdu Bani Tamim, hawa ni watu ambao walikuwa wanaishi pale Najd katika mji wa Madina, na ndio waliokuwa wengi sana, walikuwa na nguvu, walikuwa na umaarufu mkubwa. Walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nao kusilimu. Lakini pia kulikuwa na watu wengine, Banu al-Mustaliq. Wakaja Banu al-Mustaliq kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Rasulullah, hakika sisi tumekusanya zakawat, tumekusanya sadaka zetu, tunakuomba umtafute mmoja aje kwetu, aje achukue sadakat, aje achukue zakat. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayt, akamwambia mimman aslama haditha, ni katika maswahaba waliosilimu baadaye kwa kuchelewa kidogo. Akamtuma huyu swahaba Mtume akamwambia nenda kakusanye zaka, nenda kakusanye sadakat. Anaondoka Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayt, anafika anawakuta watu wamekusimama na panga zao, wale ambao waliambiwa nenda utawakuta kule, wende ukachukue zakat. Anawakuta wamesimama na panga zao. Mnajua kwa nini walikuwa wamesimama na panga? Wamesimama na panga na zile mali ambazo walishozikusanya zilikuwa zimewekwa center, walikuwa wameziweka katikati. Kwa sababu moja, sababu ya kusimama na panga moja ilikuwa ni kuzilinda kutokana na wanyang'anyi wasije wakaja wakanyang'anya hizo mali wakaenda nazo. Na huku tayari tumeshamwambia Mtume amlete mtu aje achukue. Lakini mbili, Kuna riwaya zinasema kwamba ilikuwa ni kawaida na ni dasturi, kama ni mila na culture yao, kila wanapokuwa na jambo la furaha kutoka na panga zao, kama vile ambavyo hata leo tumezoea mtu anaenda kuoa anachukua na jambia, sio kwamba anaenda vitani, au sio? Sasa ule utamaduni ulikuwa ni utamaduni wao. Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayt alipoona kwamba watu kule alikotumwa aende akachukue zaka wamesimama na panga, na kitu ambacho kilikuwepo kumbe ndani ya moyo wa Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayt ni kwamba kabla ya kusilimu kulikuwa kuna uhasama katika zama za ujahilia, kabla ya Uislamu kulikuwa kuna uhasama kabila lake huyu aliyetumwa na wale ambao walitumwa ende akachukue kwao. Basi alipofika akaona hawa wanataka kuniua, hawa hakuna chengine, wanataka kuniua. Akapindisha, kupindisha moja kwa moja, akenda mbio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akenda akamwambia, ya Rasulullah, umenituma niende nikachukue zaka, wanataka kuniua, nimewakuta wamekaa attention, wanataka kuniua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaandaa kikosi cha jeshi, akaandaa kikosi cha jeshi ambacho kiliongozwa na Khalid bin Walid radhiyallahu anhu arda. Akamwambia Khalid ibn Walid, andaa kikosi cha majeshi, peleka kwa watu hao, ikiwa kweli wamekusudia kumuua, nenda kafanye ambush, peleka ambush, peleka mashambulizi. La, ikiwa wana lengo jingine tutajua. Wakati Khalid ibn al-Walid anafanya maandalizi ya kukiandaa kikosi cha jeshi kukipeleka kule, na wao wanatoka na zaka zao, wanakuja moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamuuliza, huyo mtu uliyetuambia anakuja kuchukua zaka yuko wapi? Yuko wapi? Anaambia, nimemtuma Walid aje bin Uqba bin Abi Mu'ayt, mmetaka kumuua. Anaambia, la ya Rasulullah, sisi tumesilimu, tumenyenyekea nafsi zetu, hatutaki kumuua, tumekusanyika kwa ajili ya furaha yetu, hatuna lengo hilo la kumuua. Fa anzala Allahu ta'ala, Allah mtukufu akateremsha aya, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini, in jaakum fasikum binaba'in fatabayanu, atakapokujeni fasik na habari yoyote fatabayan. Hakuwa Walid bin hakuwa huyu sahaba ni fasik, lakini aya ikaja na mafundisho ya ziada kwamba atakapokujieni mtu fasik, na fasik manake ni mtu ambaye uaminifu wake kwa jamii umepotea kutokana na rekodi zake za wazi za maasi. Hadha huwa fasik. Uaminifu wake kwa jamii umepotea kutokana na udhahiri wa maasi ayatendayo. Hadha fasik. In jaakum fasikum binaba'in fatabayanu, akikujieni mtu kama huyo fatabayanu, kwanza chunguzeni. Antusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkaja mkajuta. Patanani, patanani. Na wengine waliotoka sehemu tofauti na patanani. Jambo la kuchukua maneno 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 ambayo unayasikia kutoka katika kinywa cha kila mtu ni jambo ambalo litakwenda kuharibu nguvu ya kupatana kwetu. Tunaelewana Waislamu? Mambo ya kuchukua chukua maneno ambayo unaweza ukayasikia kutoka kwa kila mtu ni jambo ambalo linakwenda kuharibu umoja na kupatana kwetu. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatufundisha sisi, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasad wahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu saira aljasad bisahri wal hum. Tunavyotakiwa sisi tuishi, katika kupendana kwetu, mu'minina fi tawadi, katika kupendana kwetu Na katika kufanyiana kwetu upole, na katika kufanyiana kwetu huruma. Mfano wetu sisi tunatakiwa tuwe kama kiwiliwili, kama kiwiliwili. Kiungo kimoja tukinapopata mashaka, basi mwili wote unakesha, mwili wote unakesha. Tuache tabia ya kusikiliza huyu kasema, huyu kasema, tunaharibu. Kisha Mola mtukufu akazungumza jambo jingine, ya ayuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini. In jambo jingine, la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakuna khairan minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sal ismu alfusuqa ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humud dhalimun. Enyi ambao mumeamini, la yaskharu qaumun min qaumin, asitokee mtu kumdharau mtu mwingine, asitokee mtu kumdharau mtu mwingine. Kwa nini ndugu yangu uende ukamdharau mwenzio? Kwa kitu gani mpaka wewe ufike pahali uende ukamdharau mwenzio? Kwa nini? Kwa sababu ya tabia? Kwa sababu ya tabia uende ukamdharau mwenzio kwa sababu ya tabia, tabia zake unamdharau kwa sababu ya tabia. Hebu jiulize wewe, kwani umekamilika katika hizo tabia? Yaani wewe ni mkamilifu au unakwenda kumdharau mtu kwa sababu ya maumbile, mnene sana, mrefu sana, mweusi sana, akitembea mguu mmoja mrefu kidogo kuliko mwingine, ana chongo, ana kadha, ana kadha, unakwenda kumdharau? Unakwenda kumdharau kwa malengo gani? Ya ayuhalladhina amanu, kama kweli nyinyi mmeamini, la yaskharu qaumun min qaumin, asitokee mtu kumdharau mtu mwingine. Mu'min hatakiwi kumdharau mu'min mwenzio, mtu hatakiwi kumdharau mtu mwingine. Kwa nini umdharau mwenzio? Ana nini umdharau? We una nini? Una kipi? Hata uwe na sukhria. Qila lirajul, panasemwa kuambiwa mtu, kaifa tara nasa, mzee, hebu tuambie unawaonaje wenzio? Unaulizwa, kaifa tara nasa, unawaonaje wenzio? Unawaonaje wenzio? Sikilizeni jawabu ya huyu mtu. Mnajua anajibu nini? Anasema, inni arahum kalbaudha, ninaona kama mbu, naona kama nzi. Wenzio unaona kama vinyago. Wenzio inakuwaje? Wenzio unaona kama vinyago. Kwa sababu gani? Biilmika, kwa sababu Mola mtukufu amekupa maarifa makubwa, amekupa taaluma kubwa kuliko wengine. Umekwenda umesoma, umesoma, kwa sababu ya elimu yako unaona wenzio sio kitu, nothing, hawana thamani. Bimalika, kwa sababu Mola mtukufu amekukunjulia mali, wenzio wote nothing, hawana thamani. Sababu Mola mtukufu amekupa watoto wengi, kwa sababu ya watoto wako unaona wenzio nothing, hawana thamani. Kwa sababu ya cheo chako, mamlaka yako uliopewa, unaona wenzio hawana thamani, hawana maana hata pesa moja. La yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Huenda yule unayemdharau wallahi akawa ni bora, na akaapa kwa jina la Allah akasema wallahi, na Mola mtukufu akamkubalia kiapo chake kuliko wewe ambaye una. Mnajua shida nini? Shida ni kwamba sisi tunatazama tofauti na anavyotazama Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumekuwa tunatazamana katika mazingira ya nje. Kavaa nguo gani? Anakula nini?
Ana nini? Anamiliki nini? Inawezekana hizo ndio vitu ambavyo tunaviangalia sisi. Analala wapi? Lakini kumbe Allah tabaraka wa taala haangalii hivyo vitu asilan. Mola mtukufu anaangalia ndani ya moyo wa mtu. La yandhuru Allahu ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yandhuru Allahu fi qulubikum. Mola mtukufu anatupa macho yake ndani ya moyo wako. Ndani ya moyo wako kuna nini? Kwa hivyo unaweza ukamdharau mwenzio kwa sababu ya mazingira tu ya kawaida haya, lakini huyo mtu akawa ana utukufu, akawa ana heshima, akawa ana cheo kikubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La yaskharu qaumun min qaum. Na unapoenda kumdharau mtu kwa sababu ya maumbile, hebu jiulize swali moja. Kwani tuseme kwa mfano, tumuite fundi aje atujengee msingi, aje atujengee ukuta, kisha akaupindisha ule ukuta. Hata wewe uliokuwa sio fundi ukenda ukafumba jicho moja hivi ukatazama, unaona huu ukuta umepinda. Na wauliza swali, ila atatiwa nani? Ila utatiwa ukuta au fundi aliyojenga ukuta ndo atatiwa ila? Hebu semeni. Fundi ndo atatiwa ila. Sasa wewe unapokwenda kumdharau mtu kwa sababu ya maumbile yake, basi ujue huyo ana Mola ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo wewe sasa humtii ila yeye, bali unamtia ila Allah jalla jalaluhu, ambaye yeye ndo aliyemuumba huyo kiumbe. Kama kwamba unamwambia Mola hujui, kama kwamba unaambia Mola hufai kuumba, hujui kuumba. La yaskharu qaumun min qaumin, asitokee mtu kumdharau mtu mwenziwe hata siku moja, hata siku moja. Asa an yakunu khaira minhum, huenda wewe unayedharau akawa huyo unayemdharau akawa ni bora zaidi kuliko wewe. Wala nisa'u min nisa'in, wala mwanamke asitoke kumdharau mwanamke mwingine. Fakhassa Allahu nisaa, Mola mtukufu akawaweka hapa wanawake. Mnajua kwa nini? Bikathratihinna, kutokana na kukithiri kwao sana, asukhria, kutokana na kukithiri sana kwao tabia hii ya kudharauliana. Ndio maana Mola akasema la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'u min nisa'in. Pamoja na kwamba wao wangeingia katika ile la yaskharu qaumun min qaumin, lakini Mola akawafanya maalum wala nisa'u min nisa'in, wala wanawake wasiwadharau wanawake wengine, asa an yakunna khairan minhunna. Wala talmizu anfusakum, wala msitiane aibu, wala msitafutane mambo ya kuwatia aibu. Almuslim, Muislamu ni yule ambaye atawasalimisha Waislamu wengine. Waislamu wengine watakuwa wapo katika amani kutokana na shari za ulimi wake na shari za mkono wake. Endapo utakaa pahali watu Waislamu wenzio hawapati salama kwa sababu ya mkono wako, ukikaa pahali Waislamu hawapati salama, au hata wasiokuwa Waislamu hawapati salama kwa sababu ya mkono wako na ulimi wako, wewe nenda kajiulize, wewe kweli ni Muislamu? Hivi Muislamu anakaaje? Muislamu anawezaje kuwa hivyo? Muislamu hakai hivyo. Muislamu popote alipo, watu wanakuwa peace, wanakuwa wapo katika amani. Sio kwamba wewe usemwe tu kwamba wewe ni mtu mkorofi na hali ya kwamba watu wanashuhudia ule ukorofi wako. Uislamu huu ni Uislamu wa aina gani? La yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, wala msitafutiane majina mabaya mabaya mkaitana. Tafuteni, kila mtu atafute jina zuri ambalo mwenziwe atakuwa analipenda. Bisa lismul fusuka ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humudh dhalimun. Na mtu yoyote ambaye hatatubu na tabia hizi chafu, basi huyo atakuwa ni katika watu waliozidhulumu nafsi zao. Kisha Allah mtukufu akasema, mnajua mnakumbuka mwanzo tulisema hii sura iliteremshwa ndani ya mwaka wangapi? Mwaka wa 9, mwaka ambao watu wengi walifanyaje? Waliingia katika Uislamu. Mola akaiteremsha kuwafundisha nidhamu na adabu. Maana msiwe mnaingia tu wengi mkawa hamna adabu. Mnaingia wengi afuaja, maanake kuna na adabu maalum za kuchunga nidhamu na kuchunga umoja wenu ili msije mkaharibu. Kisha Mola mtukufu akasema, ya ayuhalladhina amanu jitanibu kathiran minadh-dhanni, enyi ambao mumeamini, acheni tabia, acheni tabia, acheni tabia mbaya sana ya kudhania dhania. Ijtanibu kathira minadh-dhanni, jiepusheni na tabia ya kudhania dhania. Unadhania kila wakati, nafsi yako inakuwa na guesswork, conjectures. Kila wakati nafsi yako wewe inadhania. Ukiona kitu tayari umedhani, ukimwona mtu tayari umeshamdhania. Pengine mzee macho yameenda kidogo, yamekuwa mekundu, mwanga, au sio? Ijtanibu kathira minadhann, jiepusheni na wingi wa dhana. Dhanie dhanie, dhanie dhanie. Dhunnu bilmu'minina khaira, Mtume wetu anatufundisha wadhanieni waumini mambo ya kheri, msiwadhanie waumini mambo ya shari, wadhanieni waumini mambo ya kheri. Mdhanie mwenzio kheri. Ijtanibu kathira minadhann inna ba'dha dhanni ithm, kuna baadhi ya dhana ni dhambi. Zipo dhana ukidhania hupati dhambi, au sio? Kuna baadhi ya dhana hupati dhambi. Mathalan umekaa pale pembeni ya barabara, akapita mtu anapepesuka hivi. Ha? Akapita mtu anapepesuka, kisha akapita karibu yako, ukasikia harufu ya pombe kwenye pua, ukasikia harufu ya pombe ikakujia. Anapepesuka na harufu ya pombe ikakupitikia kwenye pua yako. Kisha mzee akatoka, hajafika mbali, akasimama, akatoa zakari yake, akakojoa pale katikati ya barabara. Unasemaje? Eh? Mlevi. Umemuona kanywa pombe? Alipochukua pombe akanywa, ulimuona? Lakini unasemaje? Unamdhania kwamba kafanyaje? Kalewa, kanywa. Hata kama hujamuona kachukua chupa akanywa. Sasa hutapata dhambi kwa kupata qarain, the indicators, tunasema zile indicators, qarainu, vielelezo vya wazi kwenye jambo fulani, vielelezo ambavyo viko 100% kwa vielelezo hivi kwamba kuna jambo, ukidhania itakuwa hupati dhambi, kwa sababu indicators tayari zimeshatosheleza kupata kujua kuna jambo limetokea, hata kama hukulishuhudia hilo jambo lenyewe limetokea. Ijtanibu kathira min adh-dhanni inna ba'dha dhanni ithm wala tajassasu. Lakini pia Waislamu wakaelekezwa kama vile ambavyo hata nasi tunaelekezwa, wala tajassasu. Mnajua tajassus, eh? Wala tajassasu, wala musifanyiane ujasusi. Wala tajassasu. Na tajassus maana yake, wala msifanyane ujasusi. Ujasusi maana yake ni kumfuata fuata mwenzio kwa lengo la kwenda kutambua aibu alizonazo. Ndio target yako, ndio business. Shetani kakutuma kwa kazi hiyo. Unafanyaje? Unatoka mguu mosi mguu pili, unakwenda kwa mtu kwa lengo la kutaka kumchunguza ana aibu gani. Kwa kutaka kumchunguza ana aibu gani. Hiyo ndo maana ya hiyo, ndio tajasus. Unataka kumjua ana aibu gani. Umesahau kabisa, umesahau kabisa. Man satara Musliman, umesahau kabisa, man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama, mtu yoyote ambaye atamstiri mwenziwe basi Allah mtukufu atamstiri siku ya Kiyama. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala msisengenyane, msisengenyane. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala msisengenyane. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumu wattaqullah. Fakarihtumu, kwani kuna mmoja wenu anapenda kula nyama ya nduguye aliyekufa? Mtu yeyote anapenda kula nyama ya ndugu yake aliyekufa anyoshe mkono, kwamba ndugu yake tayari amekufa, ikesha anakwenda anachukua kisu anakata slice, akesha kata anachukua anaenda kwake na familia yake, anaingiza chumvi na limau na mdalasini na uzile, anaipika nyama ya ndugu yake anakula. Nani anapenda jambo hilo? Vile msivyopenda jambo hilo mkawa mnachukia, ndivyo mnavyotakiwa mchukie. Namna ya mchukie kula nyama ya mtu, mchukie, mchukie. Anakuja mwenzio, anakuja fulani kadha, fulani kadha, mtu fulani unamjua, fulani kadha, mtu fulani kadha, mtu fulani kadha. Wewe inakusaidia nini? Mtu fulani kadha inakusaidia nini? Eh? Fulani kadha, fulani inakusaidia nini? Inakusaidia nini? Hebu muulize maswala matatu. Kwa mfano mtu anakujia, shekhe, unamjua? Ana moja, ana mbili, ana tatu. Muulize maswala matatu haya. Muulize swala la kwanza, naomba nikuulize swala moja la kwanza. Kwani je, haya ambayo unataka kunambia kuhusiana na ndugu yangu fulani, haya maneno haya yatatupatisha sisi thawabu au tutaenda kupata dhambi? Muda ambao mwenyewe hayupo na haya sio mazuri, tutapata thawabu, tutapata dhambi? Atakwambia hatupati thawabu, tutapata dhambi. Kisha muulize, je, hili jambo mwenyewe linamfurahisha alimfurahisha? Atakwambia hili jambo mwenyewe alimfurahisha. Kisha muulize, je, ungekuwa wewe ndiye ambaye unaliwa nyama yako na mtu mwingine, hili jambo ungependa? Anakwambia no, hili jambo nisingependa. Unamwambia basi stop, stop, funga mdomo wako, achana kunigombanisha mimi na ndugu yangu, funga mdomo wako, sitaki uhasama baina yangu na ndugu yangu, sitaki. Hii ndo itakuwa kweli patanani, na hii ndo itakuwa kweli watu wameishi katika umoja na katika mapenzi. Sitaki fulani kadha, fulani kadha, mtu fulani ana hiki, mtu fulani ana hiki, watu tu wamekuwa wananukuliana. Mwambie ama wajada shaitanu rasulan ghairak, muulize kwani je, shetani ndo hakupata mjumbe wa kumtuma isipokuwa wewe? Ndo uje unaambia habari hizi. Ibilisi laanatullah hakupata mjumbe ndo kaamua kukuchagua wewe. Ndugu zangu, tuchunge ndimi zetu, tuchunge ndimi zetu. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal abda la yatakallama bikalimatin la yulqi laha bal. Sikilizeni maneno haya ya Mtume. At-tawjihu, at-tawjihu nabawi. Hizi ni katika instruction za kiutume, prophetic instruction, miongozo ya kiunabii. Mtume wetu anatuambia innal abda la yatakallama bikalimatin, hakika ya mtu anaweza akazungumza neno la yulqi laha bal, lile neno asijali kabisa, asijali kabisa madhara yake atakuwa nini. Fayahawi bihi ila nari, likamtumbukiza hilo neno ndani ya moto. Only single word. Tizameni neno hili moja tu, moja tu, unaweza ukatamka hilo hilo moja ikawa ndio sababu ya kwenda motoni, ikawa ndio sababu ya kwenda motoni. Fattaqullaha. Kwa hivyo ndugu zangu, mcheni Allah. Fattaqullaha, mcheni Allah kupitia ndimi zenu. Fattaqullaha, mcheni Allah kupitia ndimi zenu. Waalamu annakum tuasabuna yaumal qiyama, na mtambue kwamba siku ya kiyama mtaenda, kila mmoja atahesabiwa. Waalamu, na mtambue anna Allaha tabaraka wa taala yunadi yauma alqiyama, siku ya kiyama Mola mtukufu atanadi kwa sauti alia, kwa sauti ya juu na kusema Iqra kitabak, soma daftari lako, soma daftari lako, soma daftari lako. Iqra kitabak kafa binafsika alyawma alaika hasiba. Soma daftari lako, soma. Sasa unaambiwa soma daftari lako, umeenda kumsengenya mwenziwo. Soma daftari lako, umeenda kumdhania vibaya mwenziwo. Soma daftari lako, umeenda kumgombanisha mwenzio. Soma daftari lako, mna madhambi ambayo moja kwa moja yameharibu muamala baina yako na ndugu zako. Ujue utakuwa minal khasirina, katika watu waliokula khasara. Allahumma ja'alna minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'la wa a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.